You're bombing like a bomb with Giant Man.
Huenda msanii Davido akawa msanii wa kwanza kutokea Afrika kufanya interview kubwa na Drink Champs. Hiki ni kipindi ambacho ni podcast ambayo upande wa YouTube huwa inapatikana kupitia Revo TV na ni kipindi kikubwa sana kwa nchini Marekani ambacho mara kadhaa huwa wanafanya interviews na mastaa kubwa hasa rappers kwa state. So kwa Afrika msanii Davido ni kwa mara ya kwanza inahusu hapa. Na ukiachana na yale yale ambayo amekwisha kuyazungumzia kama sehemu ya promotion ya album yake Timeless, ambayo ndio album ambayo ameweza kuipa nguvu kubwa sana kwa kufanya promo, kwa kufanya interviews nyingi Afrika na nje ya Afrika, hasa kwa nchini Marekani na Uingereza, na mengi ambayo yanamhusisha upande wa muziki. Kitu ambacho kwa sasa kimechukua nafasi ni kipande cha video ambacho alipokuwa kwenye Drink Champs interview ambayo ameweza kuruka hivi karibuni, yani siku mbili zilizopita, kwenye session itwayo Truth or Drink. Yani hii ni session ambayo unaulizwa swali ama unachagua upande. For instance, unaweza kuulizwa kati ya Jay-Z pamoja na Kanye West, unamchagua nani? So kama utaamua kumchagua Jay-Z ama Kanye West, na kama ukishindwa basi unapaswa kunywa kinywaji husika. And akaulizwa sasa kwa hapa Afrika kati ya Wizkid pamoja na Burna Boy anamchagua nani? Hili ni swali ambalo lilikuwa gumu kwake, akashindwa kulijibu na kuamua kunywa kinywaji. And baada ya taarifa hii sasa kuwa shared na Afro Route Africa, mashabiki wamekuwa na mitazamo tofauti, wengi wakisema kuwa huenda ni kama amewapinga hivi wasanii wenzake kutokea Nigeria, ni kwa kuwakataa kinamna kutoka take side kati ya Wizkid na Burna Boy, nani ambaye anamchagua, ama wengine pia wameeleza kuwa ni maamuzi sahihi kutokuchagua upande kwa sababu reaction ya mashabiki nchini Nigeria ingekuwa ni tofauti, yani kuwa maybe ingeonyesha wazi kuwa kama angemchagua Wizkid basi anamkubali zaidi Wizkid kuliko Burna Boy, ama kama angemchagua Burna Boy ingeonyesha ya kuwa maybe amkubali Wizkid kutokana kuwa licha kuwa watoto hao kwa sasa hawana beef, lakini hatujauona huo ukaribu ambao unaweza kutuaminisha kuwa kila kitu kipo sawa. So kwa jibu hili kila mmoja amekuwa na mtazamo wake, wengine wakisema hili na wengine hili pia. Sikia hiki ambacho Davido alikisema kwenye hii interview kubwa kwa nchini Marekani ya Drink Champs. Hii hapa ni SnS Management.
With the Habigi though.
You get your shots ready.
Yep.
All right, ready?
Yeah.
Tupac or DMX?
Tupac.
Okay.
For me.
Yeah.
Wizkid or Burna Boy?
Shot.
Habigi.
Martell.
Okay, yes. Martell. You can say mine's Martell too.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.